I love Jesus. He is the only unchanging one. People, men will change, but he is the only unchangeable God. Praise the name of the living God. Let's go to our text of James chapter number 5. I want us to read verse 16. Oh, glory be to God. Verse number 15, verse 15, verse 15. Because of time, I'll read just maybe two verses. Niweze kushiriki nawe mambo machache, mambo tuliyoanza kufunza, mambo ya maombi. I'll continue with what I spoke on on Sunday because of our radio partners. But I want to speak to us, and the prayer of faith will save the sick, and the Lord will raise him. And if he has committed sins, will be forgiven. Verse 16. Confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. The effective, fervent prayer of a righteous man availeth much. The effective, fervent prayer of a righteous man availeth much. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba watu hawaombi, watu wanaomba. People are praying, but not all prayers are being answered. People are going to the mountains, people are praying, people will wake up in the night, people will go for kesha. Lakini sio maombi yote ambayo Mungu anajibu. Hata mwezi huu kuna maombi ambayo Mungu atajibu. Maana nilisema ya kwamba every prophetic utterance is a call to prayer. Amen. It is good for us to understand ya kwamba hata kama Mungu amesema mwezi huu maadui zetu watanyamaza, if we don't pray about it, mwezi utaanza na utaisha without anything happening. Are you hearing what I'm saying here this evening? Hata tuseme namna gani, unless you pray about it, maana kila neno la unabii linatimizwa in the physical world by prayer. You've got to pray for the manifestation of every word that was ever spoken over your life. I want to believe God that from this day until the end of the month of June, tutakuwa tunaomba Bwana, you spoke your word that my enemies will be silenced, and I take that one to be for me in the name of Jesus. On Sunday, I'll be teaching you on different ways that God uses to silence our enemies. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the living God. He uses different diverse ways that he uses. That's what we shall be looking at on Sunday. But what I'm saying is that every prophet, they must be silenced in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Maadui si wanadamu peke yake, hata magonjwa ni maadui zako. They must be silenced in Jesus' name. I say they must be silenced in Jesus' name. Chochote ambacho Mungu hakupanda lazima king'olewe na mizizi yake. Chochote ambacho sio Mungu aliachilia kwetu lazima king'olewe na mizizi yake. Whatever is the enemy of my prosperity must be silenced. Whatever is the enemy of my destiny must be silenced. Whatever is an enemy to my future must be silenced. I say an enemy is an enemy. Hawe ni mwanadamu, hawe ni mchawi, hawe ni pepo, iwe ni ugonjwa, iwe ni laana. An enemy is an enemy. Na tunatangaza mwezi wa June, every enemy must be silenced in the name of Jesus. Maneno machafu yaliyonenwa kinyume na maisha yako is an enemy. Tunatangaza every enemy of our lives must be silenced in the name of Jesus. Shout hallelujah. Every enemy, awe yuko hai ama alikufa, every enemy must be silenced. Somebody shout a good amen. We must have peace for our prosperity.
Nilisikiza President Kenyatta Uhuru leo akiongea na akasema, the administration that is to take after me, they must ensure ya kwamba Kenya is at peace, kwa sababu bila kuwa na maafikiano, bila kuwa na amani, hakuna kufanikiwa kwa taifa. Na sisi tunasema lazima maisha yetu yawe na amani, lazima ulimwengu wetu wa kiroho uwe na amani, lazima anga zetu ziwe na amani, lazima anga zetu ziwe na amani, because this man, they are going to silence in Jesus' name. Somebody shout hallelujah. The Bible says the effective, fervent prayer of a righteous man. Give me Amplified. Go to Amplified. I like Amplified Bible. The earnest, the heartfelt, the continued prayer of a righteous man make tremendous power available, dynamic in its working. I pray that your prayers will make dynamic power available. Somebody shout hallelujah. Power to silence every enemy by your prayer, that the power shall be provided for you. Power to silence every wickedness by your prayer, that the power shall be available for you. And I pray, may your prayers make the supply of power available in your life, available in your house, available in your business. May that power be available for you. May that tremendous power to overcome every demonic authority be available for you. May that power be available for your life. That power to overcome, that power to rise, that power to go to new levels, that power to overcome trials and temptation. May that power be available for you. Lift up your hand and say, may that power be available. May the tremendous power be available for you. Whenever you need it, you can use it. Whenever you need it, you can use it. Somebody shout hallelujah. Nimekuwa nikiongea na mtu town dakika chache zimepita, na tulikuwa tunazungumza vile ambavyo leo vifaru za kijeshi zimetolewa zote kwa kambi ili kwamba zishowcase, zionyeshwe ya kwamba Kenya iko na vifaru, wanajeshi wako armed. Na kijana mmoja tulikuwa tunaongea hapo, kauliza sasa hii kazi yote ambayo serikali imefanya leo ya kutoa silaha zote zipite hapo mbele ya president, jeshi lipite kwa hewa, kwa nini wafanye hii kazi yote? Nikamwambia hizo vitu sio president alikuwa anaonyeshwa. President akitaka kuona hizo mavifaru ataingia kwa kambi azione huko, ataingia Air Force azione huko. Sio yeye alikuwa anaonyeshwa, ni yeye alikuwa anawaonyesha ya kwamba serikali iko sawa, ya kwamba tarehe 9 mkileta fujo serikali iko sawa, vitu ziko sawa. Sio yeye alitaka kuziona, ni yeye alitaka muone, awaonyeshe the power of the government is available. I am able to do 1, 2, 3. I am pray, may our tremendous power be available for our use anytime. Ya kwamba kuna nguvu zitokazo mbinguni tunaweza kuzitumia anytime. Tunaweza zitumia tukiwa kwa vitanda zetu. Ya kwamba pepo ikikuja tumelala, we can still cast it out. Ya kwamba pepo ikikuja tukiwa bathroom, we can still cast it out. Ya kwamba that power is always available by our prayer. Tremendous power is made available. Somebody shout hallelujah. Power is made available by prayer. Power to heal is made available by prayer. Somebody shout amen. In the next 5 minutes, let me show you what will make you pray fervent prayers. What will make you pray heartfelt prayers. What will make you pray continued prayer. Maana sio maombi yote yako heartfelt, sio maombi yote yako tremendous, sio maombi yote itarelease tremendous power. Kuna maombi ambayo itaweza kurelease tremendous power. Number one, What are the catalysts of releasing or praying prayers that release tremendous power? Number one, recognize the need to change. Luke chapter number 11, hatutasoma sana because of time. Luke chapter number 11 kuanzia mstari wa 5, Yesu anaongea, anafunza juu ya maombi, and he saying to them, which of you who has a friend will go to him at midnight and will say to him, friend, lend me some 3 loaves of bread? Verse 6, for a friend of mine who is on a journey has come, and I have nothing to put before him. Number 7, and he from within will answer, do not disturb me, the door is now closed, and my children are with me in bed. I cannot get up and supply you with anything. 8, I tell you, although he will not get up and supply him anything, because he is a friend, yet because of a shameless persistence and insistence, he will get up and give him as much as he needs. Mazikaya baganda. Tremendous power made available by prayer. Number one, Yesu anapopeana mfano huu anasema mzee yuko pale nyumbani ametembelewa na wageni, need ikaonekana. When you see the need, you begin to pray heartful prayers. Unaanza kuomba effective prayer. Unapoona mahitaji ya kwamba sistahili kuwa hapa, kuna watu ambao shetani amefunga macho na wakazoea mahali waliko, walilaaniwa wakazoea, wanakosa pesa wakazoea, wanakuwa wagonjwa wakazoea. Ninakuombea usiku wa leo, usizoee kukaa mahali Mungu wako kuweka. May you see the need of changing your life. May you see the need of transformation. May you see the need of going to another level. May you see the need of getting from where you are. Somebody shout hallelujah. Unapoona hitaji ya kwamba watoto wangu, maisha yangu, sistahili kuwa ninakaa vile ninavyokaa, utasema shetani, leo nitakumaliza. I will swallow you alive, devil. Siwezi kuendelea kukaa hapa. There is a need for me to get out of this place. There is a need for me to get out of here. There is a need for my name to change. Hii ndio Hana aliomba alipoona hitaji, akasema nimechekelewa vya kutosha. Mimi nakuombea usiku wa leo, usitosheke na hakuna, usitosheke na hakuna, usitosheke na kuambiwa haiwezekani, usitosheke na mahali ulipo. Ona haja ya kwenda mahali pengine. Ukienda viwango vingine utasaidia watoto wa majirani, ukienda level ingine utasaidia dada zako. May your eyes open to see the need of rising from where you are. When you see the need, unaingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. When you see the need, the Bible says huyu mzee amekutwa na hitaji, akasema hapa kuna hitaji. There is a need here. Unajua kuna watu hawaombi serious kwa sababu hawaoni mahitaji yoyote. Shetani, Biblia inasema the devil has blinded the eyes of people. Kuna watu ambao wewe ndio unaona wakipitia hali ngumu. Kuna watu ambao naangalia nashindwa na hawa watu mbona waombi? Yaani unaona ile maisha mtu anaishi ya kufinyiliwa na bado haombi. Unaona ile maisha mtu anapitia bado haombi. Shetani amefunga watu macho, wakasema this is our level. Shetani amefunga watu macho, wakasema hapa ndio tunastahili kuwa. Shetani amefunga watu macho, wakasema tuko starehe, tuko sawa na situation yetu. I refuse to settle for anything that is not manufactured in heaven. I refuse to settle for anything that is not made in heaven. I see the need for me to go to higher levels. That's why I pray, because I see a need. Praise the name of the living God. Naomba Mungu akusaidie ona mahitaji yanayokuzunguka. Haleluya. Ona ikiwa hitaji kuhama kwa nyumba unayokaa utaomba.
Hitaji ya kwamba unastahili kuishi maisha mazuri kuliko ili unaishi, utaomba Mungu afungue macho ya watu waone their needs. That we will not be comfortable, we will not be at peace with nothing less. Praise the name of the living God. Kuna watu ambao hata wakisikia watu wananunua mashamba haiwastui, hata wasikie watu wanafanikiwa haiwastui, hata wasikie ya kwamba watu wanapata kazi haiwastui, wako comfortable na nothing. I pray for you, never be comfortable with nothing. Kama kile Mungu aliahidi haijafika, we refuse to sleep. We shall pray until the tremendous power is made available for us to go to new levels. We shall pray until tremendous power is made available for us to step on a higher ground. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Oh my God. Watu waonao mahitaji ni wale wanasema nimejikuta hapa lakini naweza kusonga pale. Nilizaliwa hapa lakini naweza kwenda pale. Waliniacha hapa lakini sio lazima nikufie hapa. Hii ndio Bartimayo alisema, mliniacha hapa nikiwa kipofu, lakini Yesu hataniacha hapa. Watu walikuacha hapo. Kuna watu ambao kazi yao ni kung'ang'ania tuploti to baba zao. I pray may you see the need of you getting out of that place and going to a higher level. I pray for you, may you see the need of you being prosperous. May you see the need. Hallelujah. Kuna watu ambao wako comfortable na kuhurumiwa. Yaani saa ile wanahurumiwa, wakiambiwa pole kwa shinda, that is their joy. Ndio watatembelewa na wageni. Watu watakuja kwangu. Listen to me. I see the need of me being a helper of people and not always being helped. May you see that need in Jesus' name. Number two, huyu mzee alipotembelewa usiku akaona hapa kuna hitaji, mgeni wangu lazima akule. Alijiambia something must be done. Something can be done. Praise the name of the living God. I pray for you that when you see the need, hauishi hapo, hautasema sawa, nimeona kuna hitaji. Jiambie kama huyu mzee, ati mgeni amekuja kwangu usiku, ati mgeni amenitembelea usiku, I can do something about this situation. And I want you to understand, as long as you have been given the power to pray, as long as you have been given the grace to pray, something can be done. I say you can do something about your situation. Hatutakaa hapa tukufe, we shall do something about this situation. Wenye ukoma wanne walisema hatutakaa hapa tukufe, we shall do something about our situation. I pray for you, may you be available to take a step na useme I can do something about here. Wacha kukaa hapo ukisema mimi niliolewa kwa wachawi. Those wachawi can die. They can be destroyed by the fire of prayer. Somebody shout hallelujah. Nilikataa kujiambia ya kwamba juu kanisa iko Liki siwezi kufanikiwa. I refuse that. I can do something about this situation. I can do something about it. I can cause things to happen by the power of prayer that makes tremendous power available kwa mtu kuinuka akiwa Liki, kwa mhubiri kufanikiwa akiwa Liki. You can do something about your situation. Mzee alisema wageni wangu hawatalala njaa, I'm going to do something. Ninakuombea leo uwe na uwezo wa kuchukua hatua, useme this situation I will do something about it. Esther alipoambiwa watu wataangamizwa, alisema I will do something about this situation. Praise the name of the living God.
Angalia mtu hata kama ako mbali, mwambie you can do something. Siangalie mtu, mwambie you can do something. Dada, usikae tu kuomboleza na kulia. You can do something about your situation. Usikae tu ukilia na kusema maisha yangu yameharibika. You can do something about that situation. Usikae tu ukisema watu walinisahau. You can do something about that situation. Usikae tu ukisema mimi siwezi lolote. You can do something about that situation. Refuse to accept anything that is not of God. You can do something. Esther alipoambiwa watu wake wanaangamizwa, alisema I step in it. Na waomba tumfunge na muombe. Na baada ya siku 3 I will go to see the king. If I perish, let me perish. Let me tell you, kuna hatua za imani unachukua. I will teach about the faith and prayer before we finish this. Kuna mambo ya imani ambayo unachukua mpaka inabidi Mungu asonge. Kuna kikitu unasema utafanya mpaka Mungu anasema, hey, huyu lazima tuende na yeye, kwa sababu jina lake hataki liaibike. Wakati Shadrach, Meshach, Abednego wanaambiwa mtaingia kwa tanuru ya moto, wanasema our God will save us. That will move God. Kama Mungu ameambiwa Mungu tunakungojea utuokoe hapa, alafu wana challenge Mungu, wanasema even if he does not save us, na ijulikane we shall still worship him. Mbingu ikasema hapana, jina letu hapa lazima liheshimiwe. Mbingu ikashuka. Ninaomba uchukue hatua za imani ambazo zitasababisha malaika watoke mbinguni wakuje kukusaidia. Hey! Naomba uchukue hatua ya Paulo na Sila, wanafungwa jela, bado wanamsifu Bwana. Mungu anasema hapana, sifa hizi hazitaisha bure. Heavens must step in your situation. I pray may you take a step of faith that will make heavens come down and step into your situation. In the mighty name of Jesus. Somebody shout hallelujah. And lastly, as we close because of our time, seeing God's ability in meeting your need. Huyu mzee alichukua hatua, akapiga mahesabu, akasema pale kwa jirani kuna mzee anaweza kunisaidia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akasema pale, ninajua kuna mtu saa hii hawezi kosa mkate. Kuna mtu ninajua saa hii hawezi kosa mkate wa wageni wangu. Akasema kwa sababu yule jirani yangu anaweza kunisaidia, lazima leo nikapata msaada kwake. Naomba Mungu akusaidie uone uwezo wa Mungu wa kukusaidia. Uone ya kwamba jirani zako wanaweza kukuacha, lakini Mungu ako na uwezo wa kukuinua. Uone ya kwamba watu wanaweza kukuweka chini, lakini Jehova ako na uwezo wa kutumana, mkono wake unaweza kukuinua tena. For the Bible says, when they say cast down, and you shall say rise, thou shall be restoration. I pray for you, may you see the ability of God. Ona mkono wa Jehova, ona nguvu za Mungu, sio kama za mwanadamu. Uwezo wake Jehova sio kama uwezo wa mwanadamu. Neema yake Jehova sio kama ya mwanadamu. Macho yako na ifunguke ukaone uwezo wa Mungu. That will cause you to pray to him. Ephesians 1:18, we close there. Ephesians chapter 1 and verse number 18. Ukijua ya kwamba huyu mtu anaweza kunisaidia, utakuwa unakaa hapo kwa mlango yake. Praise the name of the living God. Huyu mzee alisema watu wangu hawatalala njaa nikiwa ninajua kuna mtu anaweza kunisaidia. That is the place I want us to get into prayer. Tuseme, as long as I know God, you are able to help me, sikuachi. By having the eyes Of your heart flooded with light. This is Paul anaombea kanisa, anasema ninawaombea macho yenu yajazwe na nuru, macho yenu yafunguke, so that you can know and understand the hope to which he has called you and how rich his glorious inheritance in the saints is set apart ones is. And so that you can know and understand what is the immeasurable and unlimited and surpassing grace, greatness of his power in and for us who believe, as demonstrated in the working of his mighty strength. What is Paul praying? Anaomba ya kwamba kanisa lifunguke macho liweze kuona uwezo ambao Mungu ako nao wa kuwasaidia. Oh my God. May our eyes be open. Tujue ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kutuponya tukiwa wagonjwa. We shall pray fervent prayers until we are healed. May our eyes open. Tuone uwezo Mungu alio nao wa kukututoa kwa majivu na kukuketisha na wafalme. Itakusababisha uombe heartfelt prayer. Ukiona uwezo wa Mungu, na leo ninakuombea macho yako yafunguke, uone uwezo wa Mungu alio nao wa kukutana na mahitaji yako. May your eyes open, uone uwezo wa Mungu alio nao wa kukupatia amani na ushindi kwa maisha yako. May our eyes be open that we shall see the greatness of his power. He is so powerful. He is more powerful than our enemies. He is more powerful than the wicked. He is more powerful than our foes. Ako na uwezo kuliko magonjwa, ako na uwezo kuliko serikali, ako na uwezo kuliko wanadamu. Macho yetu yafunguke, tuone uwezo alio nao juu yetu, ya kwamba ako na uwezo wa kukubariki ukiwa umelaaniwa, ako na uwezo wa kukuinua ukiwa umewekwa chini, ako na uwezo wa kukutajirisha ingawaje haukusoma vyema, ako na uwezo wa kukuinua wanadamu wakijiuzuru na wewe, ako na uwezo. I pray that our eyes will be open to understand the power that is available for us in the mighty name of Jesus. Oh Bwana, fungua macho yetu. Bwana, let that power be available for us. May the power of prayer, oh my God, let power be available. Mwambie Bwana, nisiombe maombi ya bure, that I will pray effective prayers, maombi ambayo itaachilia nguvu, maombi ambayo itaachilia uwezo, maombi ambayo itaachilia nguvu. Sitaomba maombi ya bure, sitaomba maombi yasiyo na maana, sitaomba maombi ambayo hayana uguso. Nitaomba maombi effective prayers, effective prayers, maombi ambayo itafanya nguvu za kiungu ziweze kuachiliwa. Nitaomba maombi ambayo itafanya nguvu za mbinguni ziachiliwe juu ya maisha yangu. May that grace be available. Oh my God, oh my Father, may that grace to pray effective prayers be available. Muinulie Bwana mikono na sauti yako, mwambie Bwana, nipe neema, nipe uwezo wa kuomba maombi ambayo yatafanya nguvu ziachiliwe, maombi ambayo yatafanya uwezo wa kiungu uachiliwe. Nipe neema ya kuomba maombi yaliyo na uguso, maombi ya kubadilisha situations, maombi ya kukutana na mahitaji, maombi ambayo itafanya my situation to change. Give me that grace to pray effective prayers that will make it tremendous power available, available, power for my promotion, power for my victory, power for my healing, power for my deliverance. Power will be available for me in the name of Jesus. Oh my God, tunapoomba, let power be available. Mwambie Bwana, ninapoomba, let power be available, let power be available, let power to overcome be available, let power to triumph be available, let power to silence all my enemies be available, let power to rise be available.
Let power be available. Let power to stand in my position be available. Let power be available for me in the name of Jesus. Receive that power. Receive that grace of prayer. Maombi yako hayatakuwa ya bure. Maombi yako omba maombi ya bure. Maombi yetu haitakuwa maneno. Hapana. We shall pray prayers that release tremendous power. We shall pray prayers that release tremendous power. In the mighty name of Jesus. Oh my God. Oh my Father. Let that grace of prayer, let that grace of prayer rest over your life. Neema ya kuomba maombi yaliyo na uguzo, yaliyo na uwezo, yaliyo na mamlaka. Oh my God. Let that grace be sufficient today. Let that grace be sufficient today. Hautaendelea kukaa hapo. Hautaendelea in that situation. Maombi yako yatabadilisha hali. Maombi yako yatabadilisha situation. Maombi yako yatakupeleka viwango zingine. Maombi yako yatakupeleka new levels. In the mighty name of the Lord, you shall not cry forever. Hautaishi kulia milele. Maombi yatakutoa kwenye kilio, yakupeleke kwenye kicheko. Oh my God, may that grace of prayer, oh my Father, that grace that enables people to pray, prayer that releases tremendous power, may that grace be supplied. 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 In the name of Jesus. Tutabadilisha nyumba zetu kwa maombi, tutabadilisha kazi zetu kwa maombi, tutabadilisha biashara zetu kwa maombi, tutabadilisha hali zetu kwa maombi, tutabadilisha huduma zetu kwa maombi, tutabadilisha our situation in prayer in the mighty name of Jesus. Oh my God, oh my Father, our prayers will release tremendous power. Oh my Father, our prayers will release tremendous power in the name of Jesus. Oh, Zakabaganda Bozia, inua mikono yako juu, lift up your hands in the name of Jesus. Na kuombea leo, maombi yako haitakuwa tu ni maombi, lakini itakuwa na maombi, itakuwa ni maombi iliyo na uwezo wa kuachilia nguvu, itakuwa ni maombi iliyo na uwezo wa kuachilia nguvu in the name of Jesus. Prayer, your prayer will make tremendous power available in the name of Jesus. Every need in your life, you will meet it in prayer. You will take a step. Kila uoga wa kuchukua hatua na uondoke kwako leo. Kila uoga wa kuchukua hatua uondoke kwako leo. Kila uoga wa kufanya huduma uondoke kwako leo. Kila uoga wa kwenda viwango za juu uondoke kwako leo. Kila uoga uondoke kwako leo. In the name of Jesus, I commission you. You take a step. As you take your step, God is going with you. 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 It is not in vain. Kuna Mungu mbinguni aliye na uwezo, aliye na uwezo wa kukushika mkono, wa kutembea na wewe, wa kukusaidia. Hey, kuna Mungu mbinguni aliye na uwezo wa kukusaidia. You are not alone. You are not alone. You are not forsaken, my sister. You are not forsaken. You are not alone. There is God in heaven who is able to help you. He is the helper of the needy. He is the lifter of our hands. He is the restorer of our fortunes. He is able to do exceedingly abundantly, far above, more than we could ask or imagine. He is able. Oh my God. He is able. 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 Mazakaba Shantayama. He is able. Father, we thank you. Father, we honor you kwa sababu ya kutufunulia ufunuo wa maombi. Maombi yawezayo kuleta tremendous power available for us to use.
Na nakuomba usiku wa leo kwa ajili ya kila mmoja aliye katika ibada hii, tunapoenda nyumbani, let the tremendous power be available. Let the tremendous power to silence our enemies be available. Maneno tutakayoyanena yaachilie nguvu kuu. Njia tutakazozienda ziachiliwe nguvu kuu. Nyumba zetu Jehova ziwe na nguvu kuu. Let the tremendous power be available for us in the name of Jesus. Wakitumia nguvu za uchawi, tunatumia the tremendous power. Wakitumia nguvu za pesa, tunatumia the tremendous power. Wakitumia uwezo wao, tunatumia the tremendous power. It is available for us. It will supply our needs in the name of Jesus Christ. Father, we bless you. Oh God, we worship you. I release this blessing over your life. Na kuombea usiku wa leo unapoenda nyumbani. May tremendous power be available for you that is dynamic in its working. As you pray, as you continue in your prayers, even in your house, even in your business, as you continue in your prayer, I pray for you. Maombi yako haitakuwa ni maneno, itakuwa maombi yawezayo to release tremendous power, to make a power available for you, to cast out demons, to lay hands on the sick and they recover. May that power be available for you to overcome every oppression of the devil, to overcome every intimidation of the devil. May that power be available for you. Father, I bless you for every one of us. May power be available. Nguvu za kutupeleka mahali ambapo uwezo wetu haungeweza. But we are going there by the tremendous power that is released in prayer. Father, I thank you and I pray may that grace of prayer increase over each one of us that came to this service tonight. In Jesus' mighty name, I pray and believe. Somebody shout amen. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Lift up your hands and say, in the name of Jesus.